Yeza, what a day, what a moment, kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vyedi kabisa, tunasikilizana vizuri kabisa. Kama uko Dar es Salaam ama uko nje mipaka ya Tanzania, basi tambua sisi tunakufikia na tunakujuza kile ambacho wewe unataka kufahamishwa ama kujuzwa na vitu kama hizo. Sasa tunafahamu kwamba Official Tunda Caption mwenyewe sasa hivi ni mama mtoto wa msanii anayefahamika kwa jina la Whozu, na Whozu na Tunda wameweza kubarikiwa, wameweza kupata mtoto katika mapenzi yao. Na ukizingatia penzi la Tunda na Whozu lilipita katika milima, mabonde, miinuko, mambo yalikuwa ni mengi sana. Lakini pia tuliona Whozu aliweza kunyolewa hadi rasta zake kipindi amejiingiza kwenye mahusiano tu na bidada Tunda. Baada ya tu kipindi hicho Tunda alikuwa na date na mwanaume mwingine, kwa hiyo Whozu kama alikuwa amefumaniwa hivi sehemu fulani. Kwa hiyo yule jamaa baada ya kuja kutaka maelezo mengi sana akasema, kijana, hizi rasta zako ndo zinakutia jeuli, ngoja kwanza niishi nazo alafu mambo mengine yataendelea. Lakini ukiachana na hizo, Tunda alihusishwa kimapenzi na msanii Young Dee na tuliona masuala ya simu kupasuliwa. Kwa hiyo mambo yalikuwa ni mengi sana kati ya Tunda pamoja na Whozu katika mapenzi yao mazima. Kwa hiyo wamepita milima na mabonde, lakini the end of the day tukaona kabisa mapenzi yao yakawa bora, yakaimarika. Tuachane na masuala ya Baba Lola na Mama Lola. Tunafahamu kwamba Tunda alisema kwamba mwaka wa 2021 hauwezi ukapinduka bila yeye kuingia katika ndoa, na hilo swala lisipotokea alisema kwamba alitoa ahadi ya kujiua. Alisema Tunda na nukuu kwamba mwaka ukipinduka 2021 nisipoingia katika ndoa basi lazima nijiue. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni ahadi yake. Kipindi hicho tayari tumeona kabisa Tunda mapenzi yake na Whozu yako on fire, yako moto moto, au sio bwana? Hiyo kauli iliweza kutoka. Sasa baada ya hiyo kauli bwana, today nilipita katika ukurasa wa Instagram wa Bidada Tunda na nikakuta ujumbe mzito kidogo Tunda ameuweka pale, na Tunda ujumbe alioweka ulikuwa unasomeka hivi: nilisema mwaka huu nisipoolewa najiua, kuna marekebisho ya kiufundi yamejitokeza, nasogeza hadi mwakani mwezi kama huu, au sio? Kwa hiyo Tunda anasema kwamba kuna marekebisho kidogo yameweza kufanyika katika ile ahadi yake ambayo yeye ametoa. Anasema kwamba anasogeza ili swala mbele kidogo paka mwakani mwezi kama huu. Ina maana kwamba kwenye mwezi wa 11, sasa hivi tupo mwezi wa 11 mwishoni kwenda mwezi wa 12. Kwa hiyo Tunda anasema kwamba mwezi kama huu, yani wa 11, yani mwishoni mwishoni pale, kwa hiyo yeye swala lake la kufunga ndoa ndo litafanyika. Baada ya kuweka ujumbe huo akaendelea na kuweka ujumbe mwingine ulikuwa unasomeka hivi: kuna vitu vimeni inspire kwenye maisha ya usingo, nimeona niendelee kubaki single. Kwa hiyo Tunda anasema kwamba kuna vitu ambavyo vimeweza kumvutia sana kwenye maisha ya usingo, na ndio maana anataka kulipeleka ili jambo mbele, ili mradi aendelee kuvinjoy hivyo vitu ambavyo yeye ameviona katika maisha ya usingo. Kwa hiyo anasema kwa sasa hivi bado kidogo yeye swala lake la kuingia katika ndoa bado halijakaa sawa, kwa sababu alisema kwamba mwaka huwezi ukapinduka, lazima aingie katika ndoa. Lakini leo ameweza kuturekebisha na kusema kwamba tusubiri subiri jamani, wanazengo, tusiwe na haraka ama nini. Kwa hiyo tusubiri mwakani 2022. Tunda anasema mwezi kama huu atakuwa tayari ameingia katika ndoa, ila kwa sasa hivi jambo linasogezwa mbele kidogo. Wewe msikizi wangu, unalipi la kuniambia kuhusiana na ujumbe ambao Mama Lola Tunda mwenyewe ameweza kutoa kupitia ukurasa wake wa Instagram uko Insta story? Drop your comments kule YouTube, lakini pia nakusii kwamba usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kushare na kucomment. Pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name Vida Mswazi on the MRC. Ukiniita Mswazi Mswahili inakuwa very zaidi, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi mambo yaende yente yedede, bumper to bumper, bumper to bempe.